Mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipochukua madaraka, Mheshimiwa aliona kero iliyokuwa inapata waajiri katika private sector, na ndipo yakaja yale maamuzi ya kisera ya kupunguza kiwango cha uchangiaji kutoka 1% kwenda asilimia 0.6, na kisha kwa mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea kutekeleza akatoa asilimia 0.6 kwenda asilimia 0.5. La pili ni kupunguza penalty, adhabu ilikuwa inatolewa kwa waajiri ambao wanachelewesha kuchangia kwenye mfuko. Hapo awali mwajiri alikuwa anatozwa asilimia 10 ya riba ya kile ambacho amekichelewesha kuleta kwenye mfuko kwa kila mwezi. Kwa hiyo ukiangalia akichelewesha kwa mwaka asilimia 10 kwa mwezi inakuwa ni zaidi ya asilimia 120. Kiwango hiki kilikuwa hakilipiki na kiwafanya waajiri wengi kutojitokeza kujisajili kwenye mfuko, kwa sababu walikuwa wanajua wakijitokeza watakutana na riba ambayo si stahimilivu. Kwa hiyo ikafikiwa maamuzi ya kisera ya kutoa kiwango hiki cha riba kutoka asilimia 10 kwa mwezi kwenda asilimia 2 kwa mwezi. Jumla ya fidia yote ambayo tumelipa mpaka kufikia sasa tangu mfuko uanze ni bilioni 44.6. Ndugu wanahabari, kwa mwaka sasa tunalipa bilioni 9.3, huu mwaka ambao tumesha kuisha kuwa tumekaguliwa. Huko nyuma wakati wa sheria ya zamani fidia ambayo ilikuwa inalipwa ilikuwa ni bilioni 200 tu. Mtaona kiasi hiki ambacho mfuko umechangia kuwalipa hao waliopata madhila kazini, ambavyo kitakuwa kimewasaidia katika kukwepa kudumbukia katika wimbi la umaskini.